Ilikuwa ni Ijumaa fulani ya kibabe, wanachuo walikuwa wanaelekea weekend. Leo hii walikuwa na enjoy sana na walikuwa na vibe sana. Michi alikuwa na wenzake walikuwa na party kinoma noma, ila baada ya kupati sana, kuna wenzao wawili wakaokota kitu kutoka pembezoni mwa bahari. Kilikuwa ni kama liduara na lieleweki ndani lina nini. Walizani ni samaki, wakaweka karibu ili liganduke. Wakaendelea kupati kama kawaida. Mida ikaenda. Ghafla akaja kuzinduka hivi, wanajikuta wameamka asubuhi. Kayla ameamka, amemkuta boyfriend wake yuko chini. Ila wanachuo wote hawaelewi ni nini kitokee ile jioni, kwa nini wote wamelala zigzag, yani kila mmoja anaamka bila kutambua usingizi ulitokaje. Na vitu vyao wakashangaa viko shagala bagala, yani walikuja bichi wapate waondoke, ila wakashangaa wote wanakuja kuzinduka asubuhi. Ila Kayla anaangalia chini, anaona kama kuna viumbe vya ajabu vinapita chini, yani ni kitu ambacho hakielewi, minyoo si minyoo. Sasa huyu mdada anaonekana kama mguu wake umekwama chini, kila kijitahidi kuvuta huu mguu ila ulikuwa utoki. Kumbe chini kuna kiumbe ambacho bado hajakijua ni kiumbe gani, na hiki kiumbe kinaonekana ni kiumbe cha ajabu sana. Kuna huyu jamaa anaitwa Vance, alikuwa na demu wake amepoa kwenye gari, na yeye mara alivyoona vile akatoka akimbia akamuokoa yule mtu, ila kukimbia tu ghafla kaanguka chini. Joan naye akataka aende akamsaidie Vance, ila demu wake akamzuia. Yule Vance unaambiwa ule mchanga ukaanza kumvuta chini, yani ulimvuta chini kiasi kwamba alikuwa mwili nusu huko juu, mwili nusu huko chini, na kuna kiumbe kama cha ajabu kikaanza kumvuta huku kikimla na kimnyonya damu. Wote waliogopa pale pale, wanachuo wote walianza kuhofia, kila mmoja akaanza kuhofia uhai wake. Je, kile kiumbe ni kiumbe gani na kwa nini kinafanya hayo yote? Bado hatujui, ila alivyoweka huyu jamaa mkono wake chini, Joan pamoja na demu wake wakaja kujua kwamba kuna kiumbe kipo chini. Ila kuna jamaa anaitwa Gilbert. Gilbert ndio yule jamaa mnene. Gilbert alikuwa amenasa kwenye ili pipa, yani ajua ameingiaje kwenye pipa, ila anaamka asubuhi anajikuta tayari kashanasa kwenye pipa. Inaonekana kikiumbe usiku kiliwafanya kitu kibaya sana, na ndio maana kila mmoja akawa yuko sehemu yake. Sasa Gilbert anahangaika kutoka kwenye lile pipa, huku jamaa anamwambia bwana Gilbert usitoke, hebu ganda hapo hapo, kinavyoonekana huku chini sio salama, yani unaambiwa kwenye mchanga wa bichi sio salama. Kwa hiyo Gilbert baki hapo hapo. Unaambiwa kikiumbe kuna muda kinaenda mbali zaidi, yani kinatamani hadi kilivute gari chini, ila gari tunajua ni zito. Hawa basi wanachuo waliobaki hai, muda ulizidi kwenda na waligoma kutoka kwa sababu walijua tu wakitoka hapa basi itakuwa ndio mwisho wa uhai, ndio mwisho wa maisha yao. Kwa hiyo wote waliamua kukomaa hapa hapa kuendelea kupambana hadi kujua mwisho ni kitu gani ambacho kitatokea. Baada ya kukaa kwenye gari kwa muda mrefu zaidi, hakuna jambo lolote zuri ambalo lilikuwa linaendelea, ila wote walianza kutupiana lawama, kila mmoja akaanza kumlaumu mwenzake. Huyu Gilbert anaambia bila nyie mimi ningekuwa salama, nisaidieni hapa. Jamaa akamrushia mafuta akamwambia hebu paka mwilini mwako sehemu zote ambazo una makovu na tattoo, inaonekana huyu kiumbe kuna kitu ana kisensi kwenye miili yetu, kwa hiyo jilinde. Na lile yai au lile dudu aliloleta usiku akaliona kwamba tayari limeshapasuka, yani kiumbe kinachoonekana kilichokuwa mule ndani tayari kimeshatoka. Kwa hiyo huyu mdada akaanza kutesti, karusha sausage, anashangaa alivyorusha tu sausage moja kwa moja anavuta chini, inaonekana huyu kiumbe yuko sana chini hapa, yani kila sehemu hapa chini huyu kiumbe yupo. Sasa huyu Big alivyokuwa pale alikuwa anazidi kuumia kwa sababu muda unaenda, na akiangalia chini kila sausage inavorushwa kuna nyingine hailiwi, yani inavyoonyesha ambazo zinatupwa sehemu ambazo hailiwi inamaanisha hiyo sehemu salama, na ikitupwa sehemu ambayo itaenda chini basi huyo kiumbe yupo. Wakaendelea kuhangaika sana bila kupata taratibu yoyote, kwa sababu kila mmoja alikuwa anataka aendelee kuokoa uhai wake, na Jonathan pamoja na demu wake bado yuko kwenye gari na hao wengine bado wako pembeni, na tukumbuke tu Vance tayari ameshauawa. Kwa hiyo wakaendelea kupambana. Sasa huyu jamaa yeye akaanza akataka atoe msaada kwa yule Bigi. Alichokifanya yeye akapanga zile surfboard yale, yani vitu ambavyo vinasaidia wale ambao wanaelea juu ya maji. Kwa hiyo akapanga surfboard ili mradi aweze kutembea juu ya surfboard ili akaokoe kule. Sasa kibaya zaidi alivyokuwa na kanyaga ile surfboard moja ikawa inavutwa nyuma, yani ikaona kabisa inavutwa nyuma, na yeye alikuwa ameshikilia surfboard moja ameshikilia kwenye ile mbao. Sasa ile kuvutwa sana, kumbe chini kiumbe alikuwepo, akaanza kutoa ile kama miba miba yake ikamdunga tumboni. Jamaa alivyodungwa tumboni akafanikiwa kupanda juu ya mbao, ila akawa na majeraha makubwa sana kwa sababu alikuwa anasikia maumivu yasiyokuwa na kawaida. Kwa jamaa akawa anaendelea kulia pale, huku wenzake wanaendelea kumtazama kwamba je, ni nini kitachoendelea kumkuta mwenzao. Yule jamaa akaamua ajisaidie, yani ajiokoe yeye kama yeye, kwamba ajitibu yale maumivu yaliyomkuta. Katika kupambania kujitibu, ghafla ndizi ikaanguka chini. Ndizi ilivyoanguka chini akajua kwamba kiumbe kipo, ila ghafla ile ndizi haikuliwa. Ila alivyoweka chini vizuri akashangaa kwamba yule kiumbe yupo, ila hali ndizi. Yani inavyoonekana huyu kiumbe haipendelei kula ndizi. Kwa hiyo jamaa akaamua kushuka zake kwenye mchanga pale, moja kwa moja akatoa ndizi yake akaanza kula ili mradi aendelee kupata nguvu, kwa sababu ameshapata majeraha makubwa sana. Jamaa akaamua kuwarushia wenzake vinywaji ili mtu yoyote asife njaa katika ile sehemu. Kwa hiyo akarushia vinywaji vilivyokuwepo karibu.
Ili mradi kila mtu asife na njaa, waendelee kupambania. Sasa hivi anaendelea kuwapambania wenzake wapate vinywaji, maumivu akazidi kuwa makali sana, yani hadi tumbo lake likawa linamuuma, jamaa akaanza kusikia hadi kizunguzungu. Unaambiwa huyu kiumbe hana sumu ya kawaida, yani sumu yake ni kali. Na alivyoangalia chini surfboard akaona kabisa kiumbe anazipeleka, na huyu kiumbe anaonekana ni mkubwa sana, ila tunaona tu hapa chini kwamba ni kama vinyuzi nyuzi. Akatoboa, yani akatoboa tairi, yani vile vinyuzi vya ile kiumbe vikatoboa, yani vikaipa tairi punch, yani vikatoboa tairi. It means kwamba hakuna mtu yeyote ambaye ataweza kutoka hapa, na huyu kiumbe ameamua kweli kuwateketeza. Unaambiwa mabinti wa chuo, majamaa wa chuo wamepoa, kila mmoja anahangaika kunusuru uhai wake. Je, ni nani atapona? Je, ni nani atakomboka? Tuendelee kutazama mzigo wetu. Sasa kuna huyu mdada ambaye alikuwa anataka ateleze, akamwomba mwenzake amshike ili mradi asianguke. Mwenzake akamvuta, huku Gilbert amekaa analia tu bonge, damu zinamtoka, amechoka kwenye pipa, huku mdada mwingine hao wawili waendelea kujikomboa hapa ili mwenzao asianguke, kwa sababu ukigusa tu mchanga wa bichi basi hakuna mjadala, jua kabisa umeshahatarisha maisha yako. Na huku wanachuo wote kila mmoja alikuwa anahangaikia uhai wake. Bwana, huu mzigo unaitwa The Sand, ambao ni moja kati ya mzigo mkali zaidi, na unaambiwa kiumbe yuko ndani ya mchanga. Sasa fanya lolote uuawe. Katika pilika pilika za kuendelea kusaidiana bwana, huku kiumbe ameshaipa gari pancha na anataka aizamishe gari, na huyu mdada akaendelea kuvutwa huku, akafanikiwa kufungua mlango wa nyuma, yani buti la gari. Ile buti alivyolifungua tu akataka kuteleza, ghafla akashikiliwa akapanda juu. Mbele tunaona kuna gari ya polisi inakuja, kuna polisi anakuja, na huyu polisi anakuja, hawa jamaa walivyomuona polisi wakajua kwamba wameshapata msaada. Walivyoona gari ya polisi, unajua huyu polisi anaitwa Alex, ni wale mapolisi ambao wanalinda beach. Alivyofika akauliza, nyinyi wapumbavu mnafanya nini hadi sasa hivi muda bichi? Mnajua huu muda wa kukaa bichi, hebu tokeni huku. Jamaa akashuka, sijui kinachoendelea. Wakaanza kumwambia bwana, usishuke, usitembee. Jamaa alielewi, yani yeye anaambia wewe bigi, umekaje hapo? Nyinyi mbona kama mnafanya mambo ya kitaila, nyinyi watoto nini? Mnafanya mambo ya kijinga sana. Yeye alikuwa haelewi nini kinachoendelea. Akaanza kuwafukia, kumwambia tokeni, na wewe bigi umeingiaje hapa? Hebu toka. Hawa dada wanaogopa, wanajua chini kuna nini. Ile polisi anaona kama pumbavu. Huyu mdada akamwambia bwana, chini ni hatari sana, usikanyage hapo. Ni hatari, hebu kimbia kwa usalama wako. Yeye haelewi, ila chini tunamuona kwamba kiumbe tayari yuko chini na kiumbe tayari ameshamtarget huyu polisi ammalize. Sasa polisi anataka atoe funguo, ghafla funguo ikaanguka chini. Ile kuanguka funguo chini, akasema ainame kuiokota. Hapo ndo alipofanya kosa kubwa sana. Anaivuta funguo, funguo haitoki. Yeye ndo akaanza kuvutwa chini. Kupulizia ile spray tu, mkono wake ukakatika nusu. Kumbe kiumbe tayari ameshaanza kufanya yake. Polisi akaanguka chini na kiumbe kikaanza kumvuta chini. Ubishi wake tu ndo unafanya huyu polisi apoteze maisha. Aliambiwa ila alibisha. Aliambiwa usikanyage akakanyaga. Akawa ameshavutwa chini na ule ndo ulikuwa mwisho wa yule kamanda. Sasa kamanda ameangamia, ila bado kazi iko pale pale. Je, wataweza kumshinda huyu? Sasa jamaa anataka dake taulo tu. Pale pale aliteleza, alivyoteleza akaanguka chini. Alivyoanguka tu chini baba, kiumbe akamshambulia. Yani fasa ni kiumbe hapotezi muda tu, ukianguka hapo hapo anakuvuta chini. Unaambiwa jamaa naye aliliwa mwili mzima, baada ya hapo anakuvuta chini. Kwa hiyo jamaa naye alipotea kisa tu taulo ambalo lilikuwa limeanguka. Sasa kazi bado iko pale pale. Unaambiwa kiumbe bado anatisha, na lile jengo au ile sehemu ambayo yule mdada alikuwepo, unaambiwa nayo ilikuwa inaanza kuvutwa chini. Yani kiumbe hakubali kushindwa. Sasa mdada akarukia kwenye ile gari akampiga mwenzake ngumi, akamwambia kwa nini wewe na boyfriend wako mlileta jambo la kutisha? Unaona unapoteza uhai wa maisha wengine. Mdada akamwomba msamaha, akamwambia tu bwana, sisi tuliokota lile dude tulikuwa tujui ni la nini, ila usitufanyie hivi. Bigi damu inazidi kutoka, na chini yule kiumbe ananusa damu ya Bigi. Sasa unaambiwa huyu kiumbe naye akisikia damu vile vile ni mbaya zaidi, kwa sababu akisikia damu hufanya juu chini ili aweze kuangamiza. Sasa hawa dada wakaendelea kuhangaika, walikuwa wanahangaika sana endelee kujikomboa, na huyu jamaa ambaye aling'atwa tumboni na yule kiumbe amelala chini, hawezi, hajiwezi kabisa, kwa sababu tayari ameshadhurika. Sasa huyu mdada akaanguka chini bahati mbaya. Ile kuanguka chini bahati mbaya, huyu mwenzake akamwahi akampulizia spray haraka haraka ili asiweze kudhurika. Ile alimepuliziwa tu spray, unaambiwa kumbe kiumbe alikuwa tayari kashajipanga pale pale, alimfyatua chini na kumwangamiza pale pale. Sasa Bigi yuko naye kwenye matatizo na bado lile dude limemwangukia. Mdada mwingine alichukua nguo akaifunga mguuni ili aweze kukimbia kwenye mchanga asizulike na kiumbe. Bigi muda wake umefika, unaambiwa lile kiumbe lilitoa mikia likamnini Bigi likamvuta chini, yani Bigi alivutwa kikatili chini ya mchanga pale pale, ndio kawa mwisho wa Bigi Gilbert. Sasa amebaki hawa. Sasa kiumbe amekasirika.
Sirika zaidi, akaanza kutoa mikia mikubwa, sio kama zamani alikuwa anatoa mikia midogo midogo. Usiku umefika, siku ya kwanza usiku, ila hakuna mtu yeyote ambaye amepata msaada hadi sasa hivi, na waliobaki ni wachache, wamebaki watu watatu tu, na kila mmoja anaendelea kutetea uhai wake. Ila usiku huu ulikuwa ni usiku wa moto sana, kwa sababu kiumbe alitoa mikia yake mikubwa sana, na mikia yake ilikuwa ni ya kutisha zaidi, na hii mikia kapiga kwenye gari, unaambiwa alipiga mlango wa gari hadi mlango wa gari ukapasuka. Kiumbe amepata hasira na anataka amalize kazi yake mapema, awaangamize wote. Huyu mdada sasa akajitoa kimasomaso kupambana na huyu kiumbe. Alichukua dumu la mafuta ya petroli akalimwagia pale chini, alimwaga petroli, akachukua kiberiti akawasha kwa babake, akapiga moto. Kiumbe kikaendelea kuungua na moto kinaendelea kuhangaika, ila mikia ilikuwa inawaka moto. Yaani huyu mdada aliamua liwalo na liwe. Pale pale akakimbia ndani ya gari, akaenda akafunga mlango, anafunga mlango, kiumbe anavuta mlango, alivuta kwa nguvu hadi kiasi kwamba akafunga mlango. Kiumbe akaanza kupiga kwenye kioo cha gari. Kiumbe kapiga sana kwenye kioo cha gari, ila hola hakuambulia chochote. Unaambiwa hawa ndo watatu tu ambao hadi sasa hivi wamekomboka. Inafika asubuhi, jamaa watatu walikuwa wako ndani, ila asubuhi kuna jamaa alikuja kuwafungulia, na walivyoshuka chini wakashangaa hakuna madhara yoyote. Kumbe kiumbe tayari ameshaondoka, na tunavyoambiwa bwana, kiumbe anaonekana anaelekea kwenye bichi yenye watu wengi zaidi. Sasa tujue huu ndo mwisho wa mzigo wetu, ila kiumbe anaonekana amehamia kwenye bichi nyingine, The Sand.